Hapana, mpaka umauti unampata hajafanikiwa kumpata mume wake.
Na vipi kuhusu hiyo cheni mama ambayo Sandra anaivaa?
Alikuwa anapenda sana mama Sandra kuishikashika na kuibusu. Alikuwa sema anamkumbuka mzazi mwenzie.
Uko wapi kipenzi changu Tano? Nimekukumbuka sana. Nimehangaika kukutafuta kote lakini bila mafanikio. Kwa sasa nimekata tamaa, najua hatutaonana tena. Na vipi kuhusu mtoto wako? Utamwambia nini? Uko wapi?
Usipende kulialia, sio vizuri kutokana na hizi hali zetu. Fikiria watoto wetu wakiwa tumboni. Karibu chakula. Kula, iko siku mume wako utamuona.
Na vipi kuhusu hiyo cheni mama ambayo Sandra anaivaa?
Alikuwa anapenda sana mama Sandra kuishikashika na kuibusu. Alikuwa sema anamkumbuka mzazi mwenzie.
Sawa mama, basi inatosha. Wacha mimi niende kwa sababu kuna mahali nawahi.
Hapana, mbona soda yako bado haijaja?
Usijali mama, nitakunywa siku nyingine.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Ingia. He? Madam, ni kwema kweli?
Ndiyo, naona umeshangaa kuniona leo niko hapa, maana sio kawaida yangu mimi kuja hospitali, kwa sababu tukiwa na shida yoyote wewe huwa unakuja nyumbani.
Ya, ndio maana nimeshangaa maana sio kawaida. Vipi, kuna usalama huko tokako?
Nyumbani kwema na wote ni wazima, ila nimetokea kwa rafiki yangu. Kwa hiyo nimepita hapa mara moja kwa ajili ya kukuona, lakini pia rafiki yangu ameniagiza kuna kitu kinamchanganya. Kwa hiyo nimepita hapa kwa ajili ya kukuuliza.
Sawa, kitu gani hicho?
Okay. Utaratibu wa kupima DNA ukoje?
Madam, hilo ni swala nyeti kidogo. Vipi, linakuhusu wewe binafsi?
Nimesema ni kwa ajili ya rafiki yangu.
Sawa, kwa sababu madam umesema mimi ni nani nipinge. Basi kuna vitu nitahitaji. Nitahitaji kitu kama nywele hasa iliyonyolewa, acha ambayo imekatwa. Nitahitaji kucha au hata mswaki wa mhusika mwenyewe.
Okay, sawa. Inagharimu shilingi ngapi?
Haizidi 200,000. Ila wewe leta hivyo vitu ambavyo nimekuagiza, kazi nyingine niache mimi mwenyewe.
Sawa, mimi nitakuingizia 500,000 ili ukamilishe hili zoezi. Nafikiri vifaa vyote ulivyoniagiza nitakuletea kesho.
Sawa, haina shida madam.
Mbona sijamkwaza chochote? Jamaa makubwa. Watu wameondoka hata soda hawani. Acha ninyi mwenyewe. Kwani kile kidogo nifungulie mimi hata na meno eh.
Sandra! Sandra!
Wewe vipi? Mbona unapayuka sana?
Mimi napayuka. Yaani mimi napayuka. We mshenzi nini wewe? Chakula changu kiko wapi? Umekuta vyakula vya watu vimekaa, wewe unaamua tu kutoa. Wewe kama nani?
Wewe unaniita mimi mshenzi? Hivi wewe Suzi unanichukuliaje mimi wewe? Hivi unaona kunyamazia kimya unanichukulia poa, si ndio eh?
Na kuchukulia hivyo hivyo mkimbizi ulokosa kwenu wewe.
Hivi wewe Suzi, wewe unajikuta nani mpaka unanitukana? Unanichukuliaje wewe?
Wewe ni mshamba.
Nyamaza kimya tu.
Nini kinaendelea? Suzi! Nini kinaendelea hapa?
Mama huyu Suzi ananichokonoa sana. Ametoka huko anakuja ananipayukia ananiita mimi mshenzi.
Hebu kelele! Nyinyi hamjisikii aibu? Eh? Kila siku ni nyinyi, kila siku ni nyinyi. Kwa hiyo nyumba yangu mimi mmeamua kuigeuza ulingo wa mapambano, si ndio?
Afu unajua mimi
Kelele Suzi, tena utulie ufunge hilo domo lako. Pumbavu wewe. Mbona mnaniharibia utaratibu mzima wa nyumba yangu? Mimi sijazoea hivyo. Sijui mnanielewa.
Lakini mama
Kelele! Mume wangu, mimi hawa mabinti wamenichosha. Nachokitaka kuanzia sasa hivi kila mmoja afungashe kilicho chake na atoke nyumbani kwangu.
Hebu sikiliza mke wangu. Siku zote natakiwa usifanye maamuzi ukiwa na hasira.
Sio jaziba mume wangu. Hawa mabinti wamezidi. Kila siku ni wao, mara wapigane, mara sijui wafanyeje. Nyumbani kwangu sitaki hivyo vitu. Nimeshazoea nyumba yangu ina utulivu wa hali ya juu. Mambo ya uswahilini ni huko mlikotoka, sio nyumbani kwangu. Nadhani mmenielewa. Nikitoka ndani simkute mtu yoyote hapa.
Naomba mniambie mmemfanya nini mama yenu?
Sandra amenimwagia chakula changu.
Sandra, kwa nini umefanya hivyo?
sio hivyo baba. Haikuwa hivyo. Ilikuwa sasa huyo amemaliza chakula afu amekaa. Unataka kutoa vyombo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mimi nilikuta chakula kimebaki kidogo. Kwa hiyo nikajua amemaliza kula, hivyo nikachukua nikakipeleka jikoni.
Umeona sasa, umegombana na mwenzio wakati kosa sio lake.
Baba, mimi sio mkorofi kabisa, lakini huyu kwa nini anitolee sahani yangu? Huyu kafanya makusudi kwa sababu anipendi tu huyu baba.
Sasa naomba mnisikilize vizuri na mnielewe. Mkiwa hapa nyumbani kwangu, mimi ni kama baba yenu. Kwa hiyo hizi tabia za kugombana gombana mimi sizipendi. Sasa nasema hivi, neno la mwisho, nahitaji muombane msamaha.
Anza.
Ombaneni msamaha!
Samahani.
Nimekusamehe. Na wewe pia samahani.
Mke wangu, najua watoto wamekukwaza, lakini hili swala lisikukoseshe amani. Hawa ni watoto wadogo.
Kwa watoto gani walionao? Mume wangu, naongea nikiwa serious. Sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Kama ni kukaa, wameshakaa vya kutosha. Waondoke.
Mbona leo umekuwa hivyo? Na sio kawaida yako kabisa kuzungumza hivyo.
Nimeshavurugwa. Hivyo sitaki wanichanganye kabisa.
Lakini mbona jambo sio kubwa kiasi hicho? Ha? Sio jambo kubwa kwamba likuchukua akili yako ikakaa hivyo. Au kuna jambo jingine ambalo mimi silijui linaendelea?
Tano, naomba uniache. Sipo kwenye mudi mzuri ya kukujibu hayo maswali yako.
Leo kuna nini hapa nyumbani kwangu? Mke wangu mbona hayuko hivi? Nahisi hapa kuna jambo, sio bure.
Yaani wewe acha tu Wini. Ila mambo yakiendelea hivi itabidi tu mimi nirudi.
Kama unaona uelewi, wewe njoo. Alafu unajua jana Mama John alikuja nyumbani.
Mbona mimi sina taarifa? Amekuja saa ngapi? Mama.
Natoka. Hizo vurugu zenu mlizozifanya leo sitaki kusikia zikijirudia tena.
Sawa mama. Lakini samahani.
Nipe chano lako.
Ha?
Kuna shida yoyote?
Aa.
Nipatie. Natoka nalo. Nitakurudishia baadaye.
Sawa.
Mama, inabidi tutafute njia mbadala. Maana nimejaribu kila kitu, lakini mpaka sasa sijampata John.
Na ndio maana nikakwambia uje hapa nyumbani. Shoga, kuna dawa nimeipata. Ni dawa ya vidonge konki hiyo. Unaambiwa ukimchanganyia mwanaume kwenye kinywaji chochote, dakika 0 mwili wake utachemka. Is must atakuomba unyumba.
We. Ni dawa gani hizo mama?
Hilo ndo tatizo lako. Hebu nisikilize kwanza nimalize.
Hakikisha unaporudi leo nyumbani unamshawishi John chini juu, yani juu chini. John uje naye hapa nyumbani.
Sawa, mimi nitamshawishi na nitakuja naye hapa nyumbani. Lakini vipi kuhusu wewe?
Hebu ondoa shaka kuhusu mimi. Nitakuwa kwenye chumba kingine. Ila wewe hakikisha atakapofika tu mvutie chumbani. Kule kuna chupa ya waini. Utatumia hiyo hiyo waini kumwekea vidonge hivi viwili. Dakika 0, matokeo mbona utayaona?
Lakini mama, hizi dawa umezitoa wapi?
Mpenzi, wewe unadhani mimi nakuaga na mahusiano ya kifarafara? Sina mahusiano ya kijinga. Siku zote mahusiano yangu ya faida. Nilimweleza changamoto anayopitia na ndio yeye kaniletea hizo dawa. Na kaniambia zinapatikana kwenye maklabu makubwa makubwa shoga.
Kwa kumbe ni msaada ule Toinyo. Okay. Ni kwa sababu nina shida. Acha tu niwe mpole. By the way, tutatoboa kwenye hili, si ndio?
Hivyo unasaidika kweli? Yaani mtu anakusaidia afu unamuita Toinyo. Suzi, usitake tukatibwana sasa hivi. Hizo lazima zifanye kazi. Kwa sababu ni dawa ambazo anazoziamini na ndio kazileta. Zitafanya kazi. Ila ni wewe tu changamkia atakapofika tu mdaki. Na uhakikishe unamsimamia anakunywa mpaka matokeo yatokee.
Kwa hiyo hapo tena Sandra hana chake.
Anakitoa wapi? Yule Sandra tunahakikisha mpaka anarudi kwa Uswahilini. Yaani anawezaje kucheza na watoto wa mjini? Yule mtoto wa kijijini si atushinde?
Ai.
Karibu madam.
Asante. Habari za hapa?
Ah, salama vipi? Karibu.
Vile vitu ulivyoniagiza ni hivi hapa. Anataka kujua hao wahusika ni baba na mama au la.
Sawa, hamna shida. Nimekuelewa.
Sawa. Angalizo, mume wangu hajui chochote kuhusiana na hii issue, kwa sababu hii issue ni binafsi kati yangu mimi na rafiki yangu. Kwa hiyo nisingependa Mr. Tano ajue chochote.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah,